Hata tu unaweza kumshukuru tu Mungu. Tambua yeye ni muweza yote mchana wa leo. Pengine kuna mahali umeona mazito, pengine kuna mahali umelemewa, pengine kuna mahali umeona mambo hayasongi, pengine kuna mahali umeona ya kwamba kuna vitu ambavyo havifunguki, pengine kuna mahali ulipotazama umeona ya kwamba mambo sio, mambo sio, mambo sio. Pengine mahali unapotazama unahisi ya kwamba umemwita Mungu, lakini unahisi ya kwamba hajajibu, hajafanya vile ambavyo unatamani atende. Pengine kuna mahali ambapo unatamani ya kwamba Mungu aguse, Mungu aguse, Mungu aguse, Mungu aguse. Pengine kuna mahali ambapo unatamani ya kwamba Mungu aguse, Mungu aguse, Mungu aguse. Unaweza kumwita Mungu kama jinsi umeshangilia. Unaweza kumwita Mungu kama jinsi umeshangilia. Niongezee roho, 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 roho. Unaweza mwita Mungu, unaweza mwita Mungu tu mahali ulipo. Unaweza kumwita Mungu, mwamini Mungu tu mchana wa leo. Pengine kuna muda ulifika ukakosa kumwamini Mungu, pengine kuna muda ulifika ukaona kwamba mbona hii bado, mbona hii haijatendeka, mbona hii haijafanikiwa, mbona hii bado sijapokea. Lakini tafakari mahali Mungu amekutoa. Ninaomba tukatafakari mahali Mungu amekutoa. Lazima kuna mahali ambapo Mungu ameanza na wewe. Lazima kuna mahali ambapo Mungu amekugusa. Lazima kuna mahali ambapo Mungu alikukumbuka. Natamani nikwambia kwamba mchana wa leo, hapo hapo ambapo umefika siku ya leo, hata hapo anakukumbuka, hata hapo anaenda kuachilia heshima, hata hapo anaenda kukushika mkono, hata hapo anaenda kukuinua, hata hapo anaenda kutenda jambo kama umeishi umesahaulika. Ninaomba ya kwamba usione ya kwamba umepita Bwana kwa muda mrefu. Ninaomba nikwambie ya kwamba wacha Bwana achilie ujasiri ndani yako mchana wa leo, ujasiri wa maombi, ujasiri wa ibada, ujasiri wa maabudu. Wacha Bwana achilie nguvu zake ndani yako wakati ambapo unamuita mchana wa leo. Najua Bwana. Asante Bwana, asante Jehova. Kwa dakika chache, asante Bwana. Kwa dakika chache ninaomba Bwana kanene na mtu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Sema, najua. Naomba ukachukue imani, naomba ukachukue imani. Mwamini Mungu mchana wa leo, mwamini Mungu mchana wa leo. Sema najua. Chukua imani tu mchana wa leo, kwa dakika chache tu. Mwamini Bwana, mwamini Jehova.
Njia kwa ajili yangu.
Sema najua.
Anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Imba najua.
Anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Imba najua. Mwambie tu Bwana jambo mchana wa leo. Mwambie Bwana jambo mchana wa leo.
Anatengeneza.
Mwambie Bwana jambo mchana wa leo. Mwamini tu Bwana. Pengine kuna wakati imefika ukahisi mambo yamekusonga, ukahisi mambo yamekuwa mazito, ukahisi mambo yamekuwa Ni asante na kuinua, ninatukuza jina lako Mfalme. Ninalibariki mchana wa leo, maana hakuna mwingine kama wewe Mfalme. Pokea sifa na ukainuliwe Bwana, onekana juu ya watu wako naponiongoza kunena nao.
Oh yes.
Naomba ukuu wako na uweza wako Bwana. Baba, ukatawala na ukatamalaki.
Oh yes.
Baba, aliye tayari nena naye, aliye tayari mguse, aliye tayari mponye, aliye tayari mbariki, aliye tayari mwinue, panua mipaka yao.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Baba, ninajua unatengeneza njia, ninajua Bwana unatengeneza njia. Wewe ni muweza wa yote, haushindi na jambo lolote. Unafanikisha walio waaminifu, unafanikisha wakutafutao, unafanikisha wanaokuinua, unawafanikisha Jehova. Chukua nafasi ya kwanza ndani ya kanisa lako, kwa jina lako Yesu Kristo Mfalme, tumeomba na kuamini.
Oh yes.
Pigia tu Bwana Yesu makofi mazuri unapochukua nafasi ya kiti chako.
Oh yes.
Naomba tengenezewe maiki kidogo, inaninyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natamani nichukue muda usiokuwa mwingi kwa sababu ya mkutano ambao Bishop ameuandaa mchana wa leo katika kanisa la Likoni. So ninatamani Mungu anene na maisha ya mtu mchana wa leo. Mungu anene na maisha yako wewe ambaye umefika mahali hapa. Natamani nikwambia kwamba neno la Mungu ni mwangaza, neno la Mungu ni ufunguo, ni mamlaka, neno la Mungu ni utawala. So ninatamani ya kwamba Mungu akukumbuke kama jinsi ambavyo wako waliokumbukwa, hata we akukumbuke. Mahali ambapo umemtafuta Mungu na uone ya kwamba bado kuna mahali unahitaji Mungu aguse, ninaomba hapo mahali Mungu aguse leo. Naomba hapo mahali Mungu aonekane leo. Naomba hapo mahali Mungu aonekane leo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Siku ya leo nimetamani sana nikagusie kuhusu maisha ya mtu, kuhusu maisha ya mtu. Kuna mahali ambapo mtu ametoka, kuna mahali ambapo mtu anaenda. Katika kila jambo kuna mwanzo na kuna mwisho. Kuna mahali mtu anazaliwa na kuna mahali mtu anazikwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mahali mtu analelewa na kuna mahali mtu analea. Kila kilicho na mwanzo kina mwisho. Ninatamani nikwambie hivyo siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Mchana wa leo ninatamani Mungu akakumbuke mtu siku ya leo. Mungu akakumbuke maisha ya mtu siku ya leo. Kitabu cha Mwanzo 4. Kitabu cha Mwanzo 4:10, mstari wa 10 inasema, akasema umefanya nini? Mungu anamuuliza Kaini. Akasema umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Sauti ya damu ya ndugu yako ama kaka yako inanililia toka katika ardhi. Mungu anamuuliza Kaini, umefanya nini? Mchana wa leo nimetamani Mungu akaweze kukupigania. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anamuuliza Kaini, sauti ya kaka yako inanililia, ni kwa sababu ya damu iliyomwagika. Kumbe damu inaweza nena.
Kumbe damu ina mamlaka, kumbe damu ina nguvu, kumbe damu inaweza kukudai mahali, kumbe damu iliyomwagwa inaweza kukutafuta kwa jina lako, inaweza kulilia sehemu fulani na mahali fulani kwa ajili yako. Maana Mungu amebeba madhabahu ya uhai, madhabahu ya uzima, madhabahu yenye nguvu, madhabahu yenye mamlaka. Damu ya Abeli inalia kwa madhabahu yenye nguvu na mamlaka kwa sababu ya Kaini. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna damu ambayo inaweza mwagwa na ikakudai katika madhabahu yake, ikakudai katika wema, ama ikakudai katika mabaya. Ndiposa mchana wa leo ningependa tukaelewe na tukajue kwamba pia damu inaweza kuwa chanzo cha wewe kudaiwa mahali ambapo haustahili. Damu inanena, damu inaongea. Mungu akamuuliza, mbona naisikia sauti ya damu ya ndugu yako? Mbona naisikia sauti ya damu ya ndugu yako? Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe damu inawezwa kuunganishwa na majina yetu. Kumbe damu inaweza kuunganishwa na jamii zetu. Kumbe damu inaweza kuunganishwa na watoto wetu. Kumbe damu inaweza kumwagwa na ikanena kinyume na maisha yetu. Kumbe damu inaweza kumwagwa na ikaachilia laana katika maisha ya watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Naongelea kuhusu damu. Damu ina nguvu. Damu ina nguvu. Kama mtu aliyekufa, damu yake imemwagwa, lakini inanena na Mungu. Inanena, damu inanena na Mungu. Tumaanisha ndani ya damu kuna uhai unaweza tumika. Bwana Yesu apewe sifa. Ndani ya damu kuna uhai. Ndani ya damu kuna mamlaka. Ndani ya damu kuna nguvu. Ndiposa tunaona katika Agano Jipya Yesu Kristo kwa damu yake akakubali mwagike, maana alijua kupitia damu itanena mema katika maisha ya mteule, itanena mema katika maisha ya mtu, itanena mema kwa wote ambao watamtazamia na kumfuata. Lakini pengine siku ya leo kuna mahali ambapo damu ilimwagwa kwa ajili ya maisha yako. Kuna mahali pengine damu ilimwagwa kwa ajili ya maisha yako. Kuna mahali pengine damu ilimwagwa kwa ajili ya nyota yako, kwa ajili ya neema yako, kwa ajili ya ndoa yako. Pengine kuna mahali damu ilimwagwa. Maana damu ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea mbele nasema kwamba kupitia damu ile Mungu akaachilia laana kupitia ile damu iliyomwagwa. Na Kaini akalaaniwa katika ardhi kupitia ile damu iliyomwagika. Kuna venye ambapo pengine kuna mahali umefika, mambo hayako sambamba, mambo hayako sawa, lakini kumbe kuna damu iliunganishwa na wewe katika siri. Kuna damu iliunganishwa na wewe katika siri. Kumbe damu inaweza mwagika na ikalaani maisha ya mtu. Kumbe damu inaweza mwagika na ikakufunga katika njia zako. Ninatamani ya kwamba Mungu akaachilie utakaso ndani ya maisha ya watu wake siku ya leo. Akaachilie tu utakaso kwa wale ambao wameandaliwa neema hii, Wacha Mungu akawafungue, wacha Mungu akawawezeshe, wacha Mungu akawaweke huru kupitia damu yake ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Nitaenda kwa haraka kidogo. Tunapotazama katika mambo haya, tunaona kwamba kuna watu wanazaliwa, lakini mwanamke anapozaa damu inamwagika. Ile damu ndiye uhai wa yule mtoto. Maana pasipo damu ile ndani ya tumbo la mama, yule mtoto hawezi survive. Ndipo sasa tupata mwanamke akishika mimba lazima apimwe damu iko kiwango gani. Anapokaribia kuzaa lazima aangaliwe uwezo wa damu yake, maana pasipo hivyo anaweza kuangamia ama mtoto akaangamia kwa sababu ya kumwaga damu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongelea kuhusu mamlaka na uwezo wa damu, na kuna katika kuzaliwa kwa wanadamu, kwa watoto wa kiume na wa kike, lakini katika kuzaliwa kwao walifanyika laana. Kuna wazazi wanazaa watoto na wanawalaani katika kuzaliwa kwao. Kuna wazazi wanazaa watoto na wanawapatia majina ambayo ni ya laana, majina ambayo ni ya uzito, majina ambayo ni ya vifungo. Damu imetangulia, damu imetangulia. Maana anapozaa lazima damu itamwagika, na vile vile amezaa damu imemwagika. Kuna majina watu pewa. Unaweza fika wakati ukajiona mambo hayaendelei, mambo hayainuki, lakini kumbe katika kuzaliwa kwako damu iliyokutapika, damu iliyokuleta duniani imeachilia laana kwako, imeachilia vifungo katika maisha yako. Hii damu ninaomba Mungu akaitakase. Hii damu ninaomba Mungu akaitakase. Hii damu ninaomba Mungu akaiondoe katika anga ya mtu. Hii damu ninaomba Mungu akatende na kuachilia wema wake. Bwana Yesu apewe sifa. Chronicles, Mambo ya Nyakati wa kwanza. Mambo ya Nyakati ya kwanza 4:9 inasema, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ila usiwe kwa huzuni, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoomba. Neno la Bwana anasema kwamba Yabesi mtumishi wa Mungu, mama yake alipomzaa alimzaa kwa huzuni. Ndivyo jinsi ambavyo ilivyo kwa wengine. Mzazi wako alipokuzaa alikuzaa kwa mateso. Pengine baba yako alimkataa na akamtesa, alimdhulumu. Wakati ambapo umezaliwa akakufananisha na baba yako, machungu alipitia wakati wa kuzaliwa kwako, akakupa jina kwa uchungu, akakataa kutembea na wewe kwa amani. Anapokutazama anaona mateso ambayo baba yako alitembea na yeye, anaona mateso ambayo Mzazi wako wa kiume aliweka ndani yake, akakuunganisha na damu ambayo haina baraka. Yabesi akaunganishwa na misingi ya kuhuzunika. Yabesi inapofika mkubwa, akamlilia Mungu, akamwambia Jehova, kama itakupendeza basi ukanibariki, basi ukanibariki. Maana damu ambayo alikuwa anatembelea ndani haikuwa ni damu ya kumbariki, haikuwa ni damu ya kumwinua, haikuwa ni damu ya kumfungua, haikuwa ni damu ya kumwelekeza katika viwango. Ninatamani nikwambie ya kwamba iko damu ambayo siku ya leo unapokutana nayo, utakapoiamini, kuna viwango utapelekwa, kuna vifungo vitafunguka, laana zitakuandama. Haijalishi ni ukoo gani umetoka, lakini damu ya Yesu itaenda kunena mema kwako. Haijalishi mzazi wako amekuzaa kwa uchungu, akakupa jina la huzuni, akakupa jina la majonzi, lakini Yesu Kristo kwa damu yake ana uwezo wa kubadilisha kila misingi ambayo ni ya laana katika maisha yako. Yesu Kristo ana uwezo wa kubadilisha. Yesu Kristo ana uwezo wa kutenda mema. Yesu Kristo ana uwezo wa kufungua. Yesu Kristo ana uwezo wa kukupatia jina lipya. Bwana Yesu apewe sifa. Ana uwezo wa kutenda maajabu juu ya maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Luke 8. Nimesema damu ina nguvu na damu ina sauti inanena. Na nikagusia jambo moja la kwanza. Hata kuzaliwa kwetu tunaweza kujipata katika vifungo kupitia damu. Mara unapotoka tu, mzazi wako naye ameachilia laana, amekupa jina la laana. Unapata tu unachukiwa. Unapata tu unachukiwa. Yeye wa kwanza anakuchukia, jamii inakuchukia, ndugu zako wanakuchukia, wanakuona hufai. Pengine alipokuzaa unashangaa haufananishwi na wale ndugu zako wengine katika upendo. Wewe unapotokea tu, wewe ndiye mkosa, wewe ndiye huna maana, wewe ndiye hufai. Mnapokuwa katika makutano, mambo hayako sawa, unajiuliza, je, ni Mungu kweli huyu amenipa huyu mama kama mzazi? Mbona hanipendi? Lakini kumbe kuna damu iliyokuleta duniani imenena mambo ambayo hayafai kwako katika maisha yako. Ninatamani nikwambia kwamba ipo tumaini kwa Kristo. Ipo tumaini kwa Kristo. Yesu anaweza kuanza upya na wewe. Yesu anaweza kuanza upya na wewe. Luka 8:43-44. Nisomewe kama mtu amepata. Jambo la pili ni hili. Jambo la pili ni hili. Nisomee. 43, 44.
Luka 8 kuanzia 43. Maandiko ya Bwana yanasema, na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharamiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. Alikwea nyuma yake akauguza upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma.
Bwana Yesu apewe sifa. Ninaongelea kuhusu mambo mawili katika hili jambo. Ya kwanza amesema damu inaweza kufuata kupitia kuzaliwa na ikanena kinyume na wewe. Damu hii inatoka kwa mama huyu, haikuwa damu ya kawaida, haikuwa damu ya kawaida. Maana damu hii ilikuja kumwingiza katika ufukara, ilikuja kuficha mali yake, ilikuja kumwondolea Neema ya kuoleka. Damu hii ilimtenganisha na jamii. Damu hii ilipomwagika ilikuwa ni madhabahu yanayonena kinyume na maisha yake, ni madhabahu yanayonena kinyume na mafanikio yake, ni madhabahu yanayonena kinyume na ndoa yake, ni madhabahu yanayonena kinyume na afya yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninanena damu inaweza kunena kinyume na maisha yako, inaweza kukumaliza inapounganishwa na wewe, maana haikuwa mambo ya kawaida, kwa sababu ya kwamba alikimbia kwa waganga, lakini kwa waganga hakupata suluhisho. Kwa waganga mali yake ziliangamizwa, kwa waganga pesa zake ziliisha, kwa waganga faida zake zote zilipotea, kwa waganga alibaki maskini, kwa waganga alifilisika. Lakini wakati alipokutana na Yesu Kristo, mambo yale yote ambayo yalikuwa yamempiga ya ile damu ilikauka mara moja na akapata uzima. Ninaweza kukwambia ya kwamba damu ingine inaweza kuunganishwa na wewe ili ya kwamba maisha yako yasiwe na amani, maisha yako yakawa ya mateso, maisha yako yakawa ya ufukara, maisha yako yakazoroteka, maisha yako yasiwe na mwangaza. Bwana Yesu apewe sifa. Damu hii ilinena juu ya mama huyu kwa miaka 12. Ilikuwa inadai tu, inadai pesa zake, inadai pesa zake. Kama ilikuwa ni jambo la kawaida angekuwa amepona, lakini haikuwa jambo la kawaida. Maana wakati huo pia kulikuwa na waganga, nao waganga ni wachawi. Wakati huo wa Yesu Kristo walikuwepo, lakini wakajaribu na wakashindwa. Maana Biblia inasema ya kwamba yule aliye katika giza ama yule pepo hawezi kupigana na pepo mwenzake. Bwana Yesu apewe sifa. Inahitaji nguvu za Mungu kupigana na pepo. Pesa zake zilimalizwa, maana yule aliyemwendea na yule aliyefanya kazi ile, inawezekana walikuwa katika anga moja. Haikuwa mambo ya kawaida, ni damu iliyowekwa kwake ili ya kwamba ikaweze kumtesa na kumfunga, kumwekea mipaka. Ninatamani ya kwamba Mungu mwenye uwezo na mamlaka siku ya leo kwa damu yake yenye uwezo akafungue mtu ambaye amefungwa kupitia damu yoyote, iwe ni damu ya wanyama, iwe ni damu ya kuzimu, iwe ni damu ya waganga na wachawi, yoyote aliyefungwa akafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nikimalizia, Matthew 27. Matthew 27, 24 and 25. Nisomee kwa haraka kama mtakuwa.
Mathayo 27 mstari wa 24. Maandiko ya Bwana yanasema, basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatoa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, iangalieni haya ninyi wenyewe.
Yes.
25. Watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninaongelea kuhusu damu ya visasi. Damu ya visasi. Damu ina nguvu. Damu ina mamlaka. Na katika jambo hili mwanadamu anaweza kupitia mateso kwa sababu ya damu inayomdai ambayo hata hajui imeanza wapi. Unaweza sema pengine ni damu Ya uchawi na uganga, lakini kumbe ni damu ya wazazi wako. Kuna mambo walifanya na wakaingiza vizazi vyote vinavyofuatia katika hiyo laana ya hiyo damu. Maana watu wale walitaka kumwangamiza Yesu Kristo. Pilato alipotazama, Biblia inasema ya kwamba inanena ya kwamba alionekana mtu mwenye haki. Pilato akajitakasa, akasema damu ya mtu huyu ni ya haki, sihitaji ikakuwe miongoni mwangu, mtajua wenyewe. Wakasema hatutaki kujua jinsi itakavyokuwa, hata kama ni vipi ni vipi, mtu huyu lazima auawe na damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani tayari wameitamkia damu ile ikalaani wao na ikalaani vizazi vyao. Bwana Yesu apewe sifa. Unapata kuna vizazi ambavyo vinalaaniwa tu, vinatendewa mambo ya vifungo tu, vimeonewa tu, vinalaaniwa katika mambo fulani, vinalaaniwa katika baraka fulani, haziwezi kuendelea na kuinuka, haziwezi kujinasua kwa sababu hawajaelewa wala hawatajua. Wanajiona tu kuteseka, wanajiona tu kuhangaika. Hata wale ambao pengine wamebarikiwa katika kazi ama katika kuoleka ama katika mambo ya neema, lakini wanaona kung'ang'ana tu, ni kwa sababu pengine kuna damu ambayo imeandama wazazi waliotangulia na wametembea katika kulaani vizazi ambavyo vinafuatia. Pengine kuna mambo yalitendeka katika siri. Bwana Yesu apewe sifa. Pengine kuna mambo yalitendeka katika siri. Pengine wazazi walienda wakaingia katika mambo ya misimu ama ushirikina na wakashirikisha watoto wanaofuatia. Pengine kuna mambo ya uhasama walifanya na damu yote ikaingia katika mambo ya kizazi kile. Kizazi kinajipata tu ya kwamba kiko katika damu iliyolaaniwa. Kumbe hata si mambo ya uganga ama uchawi, lakini ni wale wale ambao waliwazaa wao wao wamewashirikisha nyinyi, mambo hayaendi sawa. Lakini natamani nikwambie ya kwamba yupo ambaye ana uwezo na mamlaka kuachilia utakaso na kuachilia neema ya kufunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mchana wa leo natamani wateule wa Bwana tukaweze kuelewa na kujua kwamba damu inanena, damu ina nguvu. Ndiposa Yesu Kristo akautoa uhai wake kwa ajili yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema kwamba akaingia patakatifu mara moja peke yake. Haikuwa kama wale makuhani wa kitambo walikuwa wakiingia mara moja kila mwaka. Aliingia tu mara moja peke yake. Hadi leo neema imepatikana. Na siku ya leo na siku zote natamani huyu Jehova wacha akatutetee, akatetee kanisa lake, akatetee watu wake, akatetee kila mmoja, watu wakafunguliwe kwa damu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kama kuna madhabahu zozote ambazo zinakudai kupitia damu, wacha damu ya Yesu Kristo ikuweke huru, ikuweke huru. Kama kuna madhabahu yoyote inadai watoto wako, kama damu ambayo ilikuwa inadai Kaini, isikudai katika jina la Yesu Kristo, isikudai katika jina la Yesu Kristo. Maana kuna damu ambayo inaweza kuunganika na wewe na ikaachilia laana kwako, maana damu ina uhai, damu ina uhai, damu ina uhai. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tusimame. Natamani damu ya Yesu ikanene mema mchana wa leo. Kwa muda mchache ambao tuko nao, naomba Mungu akakuhurumie. Ninaomba Mungu akakutie nguvu. Kama unaweza kusimama, simama. Baba, ni asante, tunalinua jina lako, tunalitukuza mchana wa leo. Jesus, we give you glory, we give you honor this afternoon. You are worthy, O God. You deserve our worship. We humble our souls before you this afternoon. Baba, tunanyenyekesha nafsi zetu mbele zako ewe Bwana, maana Bwana inakupendeza Tukawe mahali hapa mchana wa leo. Ninaomba tu mahali ulipo, unaweza fungua tu kinywa chako tu leo, ukamwambia tu Bwana jambo, mwambie tu Bwana jambo mchana wa leo. Naomba tu kila mmoja anene jambo, nena tu jambo, kila mmoja, maana hujijui jinsi ulivyojipata katika ulimwengu huu. Pengine mzazi wako alikuzaa katika machungu, pengine mzazi wako alikuzaa katika huzuni, pengine mzazi wako alikuzaa katika vifungo, pengine mzazi wako alikumwaga katika ulimwengu huu katika hali isiyostahili, hali isiyofaa. Unajipata katika mazingira ya kung'ang'ana, unajipata katika mazingira mazito, mazingira magumu, lakini kumbe ile damu ambayo ilikuleta katika ulimwengu huu ilinena mabaya. Ile damu ambayo ilikumwaga katika ulimwengu huu pengine iliashiria mambo ambayo hayafai. Naomba kila mtu aombe tu, fungua tu kinywa chako, omba mbele za Bwana mahali ulipo, mwinue tu Jehova mahali ulipo. Unaweza tu muomba Bwana mahali ulipo, muombe Bwana mahali ulipo tu. Fungua tu kinywa chako, tafakari. Haujui mahali ulipoanzia, yuko anayejua. Haujui mahali ulipoanzia, yuko anayejua. Huyo ambaye anajua, yeye natamani aunganike na wewe mchana wa leo. Ninatamani aunganike na wewe majira haya. Kuna mahali ambapo ulianza na yeye, pengine hapakuwa mahali salama, pengine hapakuwa mahali panapofaa, pengine hapakuwa mahali ambapo panastahili, pengine hapakuwa mahali ambapo panafaa. Ninaomba tu mahali ulipo, fungua tu kinywa chako. Unaweza mwambia Bwana jambo, unaweza mwambia Bwana jambo majira haya, mwambie Bwana jambo tu, fungua tu kinywa chako. Jehova, ni watu wako mchana wa leo. Baba, ninaomba ya kwamba wacha Baba ukanene mema kwao mfalme. Pengine kuna mahali ambapo naomba, omba, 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 fungua kinywa chako, omba, mwambie tu Bwana jambo. Tazama mahali ulipo ndani siku ya leo, pengine kuna damu inanena mabaya, pengine kuna damu ambayo inanena mambo ambayo hayastahili, hayafai. Pengine mahali unajipata leo, misukosuko imekaa mingi, nuksi zimekaa mingi, kuna damu inakuandama. Hiyo damu ikatae, hiyo damu ninaomba ikatae, ikatae tu, ikatae tu mchana wa leo, ikatae tu mchana wa leo, ikatae tu hiyo damu, ikatae tu hiyo damu. Majira haya ninaomba tu ikatae. Fungua tu kinywa chako, fungua kinywa chako tu, ikatae hiyo damu, ikatae hiyo damu. Damu yoyote ambayo inakudai katika mauti, damu yoyote ambayo inakudai katika mizimu, damu yoyote ambayo inakudai katika laana, laana za fukara, laana za masikini, laana zozote ambazo hali za kufilisika, damu yoyote ambayo inakudai katika kukosa ajira, damu yoyote ambayo inakudai katika madhabahu ya uchawi na uganga, damu ambayo inadai watoto wako, ikatae hiyo damu leo, damu ambayo inakudai katika mazingira uliyozaliwa, aikatae tu hiyo damu, damu ambayo inakudai katika utasa, unapojaribu kuzaa kuna mambo yanakuandama tu, damu ambayo haitaki uolewe, hiyo damu ambayo inanena juu ya maisha yako. Natamani nikwambia kwamba mchana wa leo ipo damu ya Yesu Kristo, utakapoitamani kuna mambo itaachiliwa kwako, kuna nguvu zitaachiliwa kwako, kuna mamlaka itaachiliwa kwako, kuna mamlaka itaachiliwa kwako. Nasema ndio, nasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nasema ndio, nasema ndio, nasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nasema Imba nasema. Simama kwa miguu yako tunapomwabudu Bwana kwa dakika chache. Bwana sema. Sema, nasema. Ndio. Ndio. Sema, nasema. Kama mtoto ingia ndani tafadhali. Sema, nasema. Sema, nasema. Sema ndio. Sema ndio. Sema, nasema. Tunasema ndio Baba. Sema, nasema. Mwambie Bwana anasema ndio kwa damu yake. Sema, anasema. Baba ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Baba yanareke. Sema, anasema. We thank you, O Lord. We thank you, Jehovah. Tunakuinua Bwana mchana wa leo. Sema, anasema. Sema, anasema. Sema, anasema. Mwambie Bwana unasema ndio. Sema, anasema. Yende rebo imayanda. Sema, anasema. Nasema. Ndio, ndio. Yayana. Abudu kwa mtu. Nyosha mikono yako. Sema, anasema. Yende ribayanda. Toa viatu vya mtoto. Nasema. Yende. Sema, anasema. Peana mtoto mama. Yende baba. Nyosha mikono yako tu mbele za Bwana. Sema, anasema. Jehovah, we thank you this afternoon. We glorify your holy name, O God. Bwana, ni watu wako Baba, ninaomba ukawatembelee mchana wa leo. Ninaomba ukawatembelee majira haya. Nasema ninaomba ukawatembelee majira haya. Ninaomba ukawatembelee majira haya. Ninaomba ukawatembelee majira haya. Ninaomba ukawatembelee Jehova. Kila damu ambayo inanena kinyume na maisha yao, madhabahu ambayo inanena kinyume na maisha yao, Rabayanda, Rikayanda, Rebo Mazaya, hivi sasa touch of the Holy Ghost, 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 touch of the Holy Ghost. Hivyo sasa, kila ng'ombe, kila madhabahu yanayowinda maisha yako, kila madhabahu yanayonena kinyume na wewe, yapigwe sasa, yapigwe sasa, yapigwe sasa, yapigwe sasa, yapigwe sasa, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Jehova, ninanena ukuu wako na uwezo wako. Baba, ninanena juu ya mama huyu kwa sababu ya mapato yake.
Kwa sababu ya mapato yake, mahali ambapo yamekamatwa, mahali ambapo yamezuilika, Jehova, ninanena yaachiliwe sasa, ninanena yaachiliwe sasa, yaachiliwe sasa. Roho zozote zimekamata, Roho yako Mtakatifu, riba yanda raka, funguanisha kila vifungo sasa, kila vifungo, kila vifungo vikafunguke, kila vifungo vikafunguke, vifungo vinavyozuia mapato yake katika jina la Yesu. Mahali ambapo Baba zimekwama, ninanena ziachiliwe, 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 ziachiliwe. Ninanena sasa kwa jina lake, kama jinsi nimetambulika huko ambapo Baba alihusika katika pesa hizo, nami ninadai, nami ninadai, nami ninadai, nami ninadai, nami ninadai kila misingi ambayo imenena kinyume na pesa hizo, out in the name of Jesus, out in the name of Jesus, out in the name of Jesus, blood of Jesus, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ikufungue sasa, ikufungue sasa, ikufungue sasa, ikufungue sasa. Kila kifungo ambacho kimekamata mapato yako, kimekamata mapato yako katika jina la Yesu, wanaohusika nazo mahali waliko, ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto, waachilie, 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 waachilie chochote kimehusika, kama ni nguvu za giza, zipigwe sasa, zipigwe sasa, zipigwe sasa, zipigwe sasa, zipigwe sasa. Riba ba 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 rikayanda rabazanda rikayanda, zipigwe sasa, zipigwe sasa, zipigwe sasa, zipigwe sasa, zipigwe sasa, zipigwe sasa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe habari njema. Mungu akufungue leo. Mungu akufungue dakika ya sasa, katika jina la Yesu Kristo. Mikono yako ipokee, mikono yako ibarikiwe, mikono yako ibarikiwe katika jina la Yesu. Nenda kwa amani. Bwana Yesu, ninanena juu ya mama huyu, aende kwa amani. Ninanena juu ya mama huyu, mama aliyekuja mbele, shika tumbo lako, shika tumbo lako, nyosha mkono juu. Baba, ni asante, ninamkabidhi mama huyu mikononi mwako. Jehova, ninanenea madhabahu ya ukoo, madhabahu ya kijamii, madhabahu yanao ingilia kati neema yake ya kuoleka, ingilia kati maisha ya ndoa, madhabahu yanayokamata faida za kimapato, mikono yake, anga yake ya kufanikiwa. Baba, ninanena achilia utakaso sasa, achilia utakaso ndani yake katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Every evil altar, vacate now, vacate now, vacate now, vacate now, vacate now. Toka out, toka out, toka out, toka out, toka out, toka out, toka out. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia njia zake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninanena baraka juu yake, ninanena ukuu wako juu yake. Baba, ukambariki na ukamwezeshe kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Nyosha mkono wako mahali ulipo. Baba, ni asante kwa ajili ya binti huyu. Sema tu, Bwana Yesu, niguse, niguse, niguse. Kila damu, kila damu ya mahali nimezaliwa, dakika ya sasa, kila damu mahali nimezaliwa, dakika ya sasa, ninainenea, iniachilie, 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 na ikuachilie sasa, ikuachilie sasa. Ndio inakuachilia, ndio inakuachilia, ndio inakuachilia, ndio inakuachilia, ndio inakuachilia, ndio inakuachilia, ndio inakuachilia. Out, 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 out. Ikuachilie, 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 ikuachilie kwa moto. Touch! Touch!
Touch! Touch! Touch! Touch! Touch! Touch! Kwa moto! Kwa moto! Kwa moto! Kwa moto! Kwa moto! Kila damu ya laana ikuachilie mahali umezaliwa, mahali umetoka, mahali umelelewa, katika jina la Yesu ikuachilie, ikuachilie, ikuachilie. Out! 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 Damu ya laana, damu ya laana, damu ya laana, damu ya laana, ikuachilie, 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 toka, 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 kwa moto, kwa moto, kwa moto, hiyo inaondoka, hiyo inaondoka, hiyo inaondoka, hiyo inaondoka, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire, chomeka, chomeka, hiyo damu ya laana iondoke sasa, iondoke sasa, iondoke sasa, iondoke sasa, kwa anga yako, kwa maisha yako, hiyo inaenda, mambo yote ya machoka, nimekuteka mateka, nimekuteka mateka, mwachilie binti huyo, mwachilie, mwachilie, I command you, get the body, get the body, get the body, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire. Break now, break now, break now, break now. Touch. Toyo, touch. Toyo, touch. Toyo, touch. Toyo, touch. Toyo, touch. Toyo inakuachilia kila damu ya laana kwa damu ya Yesu. Blood of Jesus, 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 blood of Jesus. Hiyo madhabahu ivunjike leo, hiyo madhabahu ivunjike leo, hiyo madhabahu ivunjike leo, ivunjike kuachilia, ivunjike kuachilia. Break, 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 break. Popote ambapo imeweka makao ndani yako inakutesa kwa ndoto chafu, leo nimeziteka mateka kila ndoto chafu, nimeziteka mateka, nimeziteka mateka, nimeteka mateka, nimeteka mateka, nimeteka mateka kila ndoto chafu, nimeteka mateka, zimwachilie kwa moto, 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 kwa moto. Out! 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 In the name of Jesus.
Bwana, naomba
I see. Leta mbele, leta mbele, mwamshe.
unisikie unapozuru wengine.
Leta mbele. Ninahisi naomba upokee Yesu Kristo. Ninaomba upokee Yesu Kristo.
Naomba unapozuru wengine Bwana,
Kama kuna popote ambapo ulianguka, naomba upokee, naomba upokee Yesu Kristo.
naomba Yesu, naomba
Hivyo ndio Roho Bwana ananiambia upokee Yesu Kristo. Roho Bwana ananiambia upokee Yesu Kristo. Baba yanda rekele borani. Wacha niombe na huyo amshe.
unapozuru wengine
Hapo hapo nyosha mkono yako. Nyosha mkono yako. Nyosha mkono yako.
Oh, naomba
Naomba ninene kwa ajili ya anga ya kuoleka. Unaitwa nani?
unapozuru wengine Bwana,
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
naomba,
Ha?
oh, naomba
Sharon. Roho Mungu ananiongoza niombe kwa sababu ya anga yako kuoleka.
Yesu, naomba Yesu, unapozuru wengine Bwana,
Asijui umeoleka. Sharon umeoleka. Roho Mungu ananiambia nikuombee kwa sababu ya anga yako kuoleka.
naomba
Pengine imechukua muda haujaoleka.
Yesu, Yesu, naomba
Pengine imechukua muda katika relationship. Lakini unaona ya kwamba haifanyi kazi.
unapozuru wengine Bwana,
Lakini Roho wa Mungu, ninaomba kama jinsi ameniambia na haujaoleka, ninaomba iwe kazi kwako, iwe kazi kwako.
naomba Baba, naomba Yesu,
Roho Mtakatifu, naomba iwe kazi kwako.
unapozuru wengine Bwana,
Riba yanda raka na watu vue viatu pale katika madhabahu Sharon. Vua viatu pale katika madhabahu. Riba yanda. Roho wa Mungu ananiongoza upokee. Raka yanda.
unapozuru wengine Bwana,
Nataka nimalize na huyu. Naomba Sharon, panda tu katika madhabahu.
Yesu namuomba Yesu, nakuzi mwingine Bwana,
Ribayanda rekelebo. Dada, njoo, njoo. Roho Mungu ananiambia uokoke. Umeokoka. Umeokoka. Ulienda kanisani mahali ambapo ulikuwa unakwenda kanisani. Na Roho Mungu ananiambia uokoke.
wengine Bwana,
Sio ananiambia uokoke. Roho Mungu ananiambia uokoke. Roho Mungu ananiambia uokoke.
umetoka kama hakika, ndiyo maana ninatembea
Na fanya kazi ndani yako. Sema Bwana Yesu. Nyosha mikono. Sema Bwana Yesu, naja mbele zako.
sio kwa uwezo wangu, kwa uwezo wako,
Nisamehe dhambi na makosa. Nisamehe dhambi na makosa.
katika
Nimekukosa Bwana. Nisamehe. Futa jina langu kwa kitabu cha hukumu.
Bwana umenisaidia
Andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Siku ya leo Yesu Kristo nakupokea. Roho wako akae ndani yangu. Roho wako akae ndani yangu, anisaidie sasa na hata milele. Na umpokee sasa. Mpokee Roho Mtakatifu. Mpokee Roho Mtakatifu. Mpokee Roho Mtakatifu. Atawale mwili wako. Ribayanda reke ribayanda rekelebo rimakata rabazanda. Tawala ndani yake Roho Bwana. Tawala ndani yake kuanzia sasa. Umesema kupokea, amekupokea. Fanya kazi ndani yake kuanzia leo. Roho wa giza asifanye kazi ndani yake. Asipate nafasi ndani yake katika jina lako kuna takatifu. Amekupokea Bwana. Fanya kazi ndani yake kuanzia siku ya leo. Mpe nguvu na ukamwezeshe. Kwa jina la Yesu nimeomba. Nyosha mikono yako Sharon. Barikiwe sana. Baba, ni asante kwa sababu ya Sharon.
maisha yangu yajengwe juu yako, yajengwe juu yako Bwana,
Baba wa mbinguni, hakuna
kama wewe Baba wa mbinguni, kuna kama wewe,
Asante Bwana. Wewe ni mwema, unapendeza. Hakuna baba mwingine. Sharon, hakuna. Hakuna kama yeye. Hakuna kama yeye. Anakugusa sasa. Anakugusa sasa. Anakugusa sasa. Kama ni damu ya nyumbani umetoka, imenena kinyume na maisha yako, imenena kinyume na anga yako, leo anakugusa. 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 Fire of the Holy Ghost. Moto juu yako. Moto juu yako. Moto juu yako. Moto juu yako. Out. Every evil altar. Utakaso. Utakaso ufanyike. Utakaso. Damu ya Yesu inakutakasa leo. Leo nakutakasa. Leo nakutakasa. Ribayanda raka. Hakuna kama Baba wa mbinguni. Anakutakasa leo. Anakutakasa leo. Asante Jehova. Asante Jehova. Mtakase Sharon. Mtakase Sharon. Mtakase Sharon. Mtakase Bwana. Kila laana ya ukoo. Out! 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 Fire! Out! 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 Damu ya laana, damu ya laana imekamata anga yake ya ndoa. Nakwambia sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa. Out! Out! Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Achilia maisha ya Laura, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia sasa. Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Achilia Sharon in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Riba ya daraka, rebo rimakata rabasanda. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Father, thank you for your glory.
Baba wa mbinguni,
Father, thank you for your glory. Baba, unaachilia mwanzo mpya ndio huo.
kama wewe,
Mwanzo mpya ndio huo sasa.
kuna kama
Mwanzo mpya ndio huo. Mwanzo mpya ndio huo. Mwanzo mpya ndio huo.
mbinguni,
Upokee sasa. Upokee sasa. Kama jinsi anaonyesha neema ya kuoleka.
hakuna kama wewe,
Na iwe kwako leo. Na iwe kwako leo. Riba yana raka.
hakuna kama wewe,
Na iwe kwako leo kwa hii mikono. Na iwe kwako leo kwa hii mikono.
Baba mbinguni,
Neema iwe kushukie.
Neema hiyo ikushukie, iwe kwako leo kwa hii mikono, iwe kwako leo kwa hii mikono, ibarikiwe, ibarikiwe, ibarikiwe. Majina yote ambayo wamekuita wanadamu, ninayakataa ndani yako. Utakaswe leo, utakaswe leo, utakaswe leo kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe ni Baba, wewe ni yangu, wewe ni Baba, wewe
Baba, ni asante, asante kwa kubariki mtumishi wako, asante kwa kufungulia anga ya ndoa. Baba, nanena baraka zako kama jinsi umefungulia hiyo anga. Baba, ninanena zidi kumfungulia hata kipato chake na maisha yake.
Baba, wewe Baba wa mbinguni.
Baba, mfungulie kibali na neema kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Baba, ni asante, nyosha mikono mahali ulipo. Baba, ni asante kwa ajili ya kila mmoja. Ninanena baraka juu yao, ninanena ukuu wako juu yao, sifa na utukufu na sifa kwa wote umewagusa na umewatenda mema. Baba, kwa sababu ya neno lako Baba, asante kwa kufungua maisha yao, zidi kuwainua na kuwabariki. Ni kazi yako umeitenda, basi Bwana kawabariki wanapoelekea manyumbani. Mfalme, wacha Bwana uwabariki wanapoanza wiki mpya katika kazi na biashara zao. Mungu, ninaomba ukawakumbuke Baba, wapatie kibali na wepesi, kila ugumu na uzito kaondoe, magonjwa yote ya giza kaondoe, vifungo na laana kaondoe, utakaso kwa damu yako kawabariki. Asante kwa wema wako na rehema zako. Pokea sifa na utukufu Bwana. Asante kwa neno lako Jehova, limekuwa baraka na uzima. Wacha yote mfalme wa amani yakatendeke katika wema wako, kwa jina lako Yesu Kristo mtakatifu wa takatifu, tumeliona jina lako na kulibariki. Pokea sifa na kuinuliwa.